Welcome back once again to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, former retired fourth president of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, that is being threatened by the government of William Samoei Ruto to retire from Kenyan active politics ahead of 2027 election, have decided earlier today during a special Jubilee event in Kiambu County to lecture President William Samoei Ruto for not facing the issues that Kenyans are facing right now, especially in maneno ya fuel. This fuel have totally affected the economy of Kenya everywhere in 47 counties.
Musimame kama Wakenya. Musimame kama watu ambao wanapenda nchi yao. Ama ni namna gani wenzangu? Na hata hawa viongozi nawaambia, hakuna haja, kwa sababu hiyo ndiyo njama. Ati mtu aseme mwingine akasirike ndio aseme. La, wacha waseme na watusiane vile wanataka, kama hiyo tu ndio wanajua. Nyinyi nyamazeni, uzeni sera. Muuze sera na museme sisi hatuna haja na ya walioshindwa. Sisi tuna haja na Kenya ya kesho. Tunaelewana wenzangu? Ndio mimi nasema mimi sitawajibu, na wajibu ndio nifaidike na nini? Kwiragwo irumi niyo kiria niyo migathĩ ya atongoria, tũrumei tũrumei ona mwatũruma kũu mbere na tũrĩ o haha. Kana nĩ atĩa? Ithuĩ bata witũ nĩ bũrũri witũ, our country and where our country is and where our country needs to go. Tunaelewana wenzangu? Kwa hivyo msiingizwe ati mvutwe mwanze kuongea mambo ambaye hayapo. Ni tuongee yale ambaye tutatenda, yale ambaye tutafanya, yale ambaye itatoa Wakenya kwa shida mbalimbali ambazo wako nazo. Hiyo ndiyo haja yetu, hiyo ndiyo mwelekeo yetu, hiyo ndiyo mwongozo wetu. Na nataka niwaambie, hiyo ndiyo Wakenya wanataka kusikia. Na ndipo nawaambia sana sana wenzangu, msiwe watu ambao wataongozwa na wanasiasa. Tutafute viongozi. Tafuteni jameni viongozi. Na sio kusema kuwa kiongozi lazima uwe mzee. Hata nyinyi vijana muko na ability ya kuwa viongozi. Yeah? Don't decide that you can only be somebody by cheap popularity that takes you nowhere. You can be leaders through action of how you can uplift your brothers and sisters. That is what people want. How can you make a difference in somebody else's life? Tunaelewana wenzangu? Yeah? Tunaelewana?
Here in Kenya. Sasa Uhuru amesema kama mbaya ni mbaya. Hatingishiki, they are threatening him, lakini amesema that lazima azungumzie wananchi wa Kenya. Kwa niaba ya wananchi wa Kenya, hata kama wanataka kumfanyia nini. They are planning to eliminate Uhuru Kenyatta, lakini Uhuru Kenyatta hatingishiki. But Ruto should not do any mistake by eliminating Uhuru Muigai Kenyatta. Yesterday, Kalonzo Musyoka leaked a plan to eliminate Uhuru Muigai Kenyatta because Uhuru Muigai Kenyatta have been supporting the united opposition leaders led by Rigathi Gachagua ahead of 2027 general election. Mambo kimeumana. It is true. Ruto anafaa waachane na hizi mambo ya kuzungumza siasa mara nini, tutapanga, tutatenga. Ruto should address this issue of fuel. Ruto should address challenges that Kenyans are undergoing.
Huyu ndio anaendesha gari yangu. So ile mafuta nilikuwa nakunywa imeenda juu. So hii ndio driver. So sasa nitalipa aje loan? Nitalipa aje loan? Juu nilikuwa nakunywa shilingi 8,500. Saa hii nakunywa shilingi 12,500. Surely. Yaani igo hapana. Rais apunguze mafuta ama asipunguze?
We have right as Kenyans to be angry if things are not okay. Kwani tuko na right ya kukua angry? Kenyans have right to be angry because we voted for William Samoei Ruto to help us. He is the president of Kenya. If you are suffering, Ruto should be accountable of it. Ruto should address the challenges that we are facing. Besides that one, Uhuru Muigai Kenyatta have also decided to respond to the SG of UDA party, Hassan Omar, that have been attacking him each and every day. Ati yeye ndiye ana sponsor protest ambayo inafanyika Mount Kenya region.
Hakuna mtu ambaye anastahili kutisha kabila tofauti. Sisi zote ni Wakenya na Mwenyezi Mungu anajua ni kwa sababu gani alituweka pamoja kwa nchi ambayo inaitwa Kenya. Sio kuja hapa kutugawa na kutupiganisha. Hiyo sio haki. Na nataka niseme hivi kwa sababu mimi hii siasa ni ukweli. Ya? Tumeanza kuona wengine wakianza siasa ya mgawanyiko na wana haya, wakiongea haya, wanaongea haya mbele ya wakubwa wa nchi, na wanasimama na wanaongea mambo ya kuchochea, mambo ya kulete vita, mambo ya kugonganisha Wakenya. Na hakuna mtu ambaye anasimama hapo kusema msiongee vile mnaongea. Wanaruhusiwa tu waongee yale ambao wanasema. Sisi kama taifa, na ni vizuri tuambiane ukweli, kwa sababu tusipoongea ukweli tutarudia makosa ambaye tumefanya nchi hii. Hii siyo mara yetu ya kwanza kuona viongozi wakiongea mambo machafu ya kuleta vurugu. Na ya mwisho tuliyaona mwaka wa 2007. Tusifikirie ya kwamba hiyo mambo ilianza hapo hapo. Ilianza kwa maneno kama haya ambao watu wanaongea.
Venye wanakuanga wizi. Whereby right now, UDA Secretary General Hassan Omar is on a serious problem with the people within the Mount Kenya region. Ameletea William Samoei Ruto shida huko Mount Kenya region. Saizi huko kumenuka. Venye aliwatusi, mara wao ni wezi, wezi wa mbuzi, sijui wezi wa mashamba, sijui mara nini. Alikuwa anatusi Uhuru Muigai Kenyatta alongside the people within the Mount Kenya region. Lakini ajui anaharibia William Samoei Ruto kura because unajua ukitusi watu wa Mount Kenya hivyo wanakuonea 18. They will start talking with Rigathi Gachagua as soon as possible. Watahama kwa UDA wote na waingie kwa hii chama cha DCP. Sikiza ground. Sasa saizi mambo imechemka. Yaani Uhuru Muigai Kenyatta is so funny. He's being threatened lakini hajali. But Ruto, even Ruto knows. You know, right now, if anything can happen to Uhuru Kenyatta, Ruto can be accountable of it. Because there are videos circulating on the social media platform on how his people are attacking Uhuru Muigai Kenyatta. And for those people to attack Uhuru Muigai Kenyatta, order must come from above. Na hiyo above ni yeye. Yeye ndiye anatumanga. Yes, Ruto is afraid of facing Uhuru Muigai Kenyatta head on. Si hata mmekuwa mkisikia Gachagua akimwambia that kama wewe ni mwanaume kamili, jaribu kutusi Uhuru Muigai Kenyatta tuone. Eh? Hawezi, anatumia watu kama Oscar Sudi, Kimani Ichung'wah, Gladys Wanga, John Mbadi, Opiyo Wandayi, Ali Hassan Joho. Wamekuwa wakitusi Uhuru Muigai Kenyatta kila siku. Mara Uhuru hakutusaidia 2022, mara nini? Hakuwasaidia aje na nyinyi ndio hamkusaidika? You know, someone like John Mbadi thinks that when he make noise for Ruto on the ground, Ruto will remain popular within the political space. Anaenda kuisha. Ali Hassan Joho, in fact, Wandayi na nani, na Mbadi, these people are going to be unpopular after 2027. They think that Ruto will maintain their seats. Ruto atachukua hiyo kiti na apeleke kwingine. Wacha watusi tu Uhuru Kenyatta. Atachukua hiyo kiti na apeleke hata huko Ukambani, hey, ama Western, ama peleke Mount Kenya. Mtadu hakuna. Because right now Ruto knows very well that hamna kura huko Mount Kenya. So, sorry, hamna kura huko Nyanza. Nyanza hakuna menyana. Yani ile, you know, before the death of Baba, Luos used to do what Baba said. Baba akisema left, left, right, right. But saizi Oburu have been struggling for more than 6 months since the death of Raila to create unity inside ODM party, lakini ameshindwa. Oburu ameshindwa kupanga ODM. Saizi kila mtu ako na maneno yake. Raila Junior anasema hii, Winnie anasema hii, Ida Odinga hii.
Mbadi E, Wanga E, Orengo E, everyone is speaking his own language within the ODM party. Thank you so much, and may God bless you, ladies and gentlemen, for taking your time to listen to our analysis concerning to how things are still boiling nicely within the country of Kenya amid fuel crisis that have totally affected the economy of Kenya. See you in the next video, my great viewers. Bye-bye.